الحمد لله على دين الإسلام وكمال الإيمان. الحمد لله على الطاعة والتوفيق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. قال تعالى: إن للمتقين مفازا، وهي وصية الله للأولين والآخرين. وقال سبحانه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, atakiwe rehema na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waja wa Allah, na kuhusieni pasina kusahau nafsi yangu jambo la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, maana wamefuzwa mchao Allah, na Allah amesema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wamchao wamefuzu na kufaulu. Na pia ni wasia wa Allah kwa watu wa mwanzo na watu wa mwisho aliposema, na hakika tuliwahusia waliopewa kitabu kabla yenu, yani Mayahudi na Manaswara, kumcha Allah. Yani nanyi umatu Muhammadin, tunakuhusieni jambo la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqullaha mastata'tum, hivyo basi mcheni Allah kadiri mwezavyo. Waja wa Allah, siku ya leo ni tarehe 12 mwezi wa saba mwaka wa 2024 miladia, tangu kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam, ni sambamba na tarehe 6 mwezi wa kwanza Muharram mwaka wa 1446 Hijiria, tangu mtume kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Sahihi tumefikia ni tarehe 6 mwezi wa kwanza Muharram mwaka wa 1446, ni tangu mtume alipohama kutoka Maka kwenda Madina. Na kalenda hii alianzisha Umari radhiallahu anhu katika utawala wake alipowakalisha masahaba na kuwashaurisha shura, wakasema jamani, inafaa tuwe na kalenda maalum ambayo itatusaidia kusabia miezi ama nyakati. Akawakalisha masahaba wakakaa kikao na wakatoa rai na mawazo na fikira mbalimbali, ni wapi tutaanza kuhesabia kalenda ya Kiislamu jamani. Umar radhiallahu anhu amewakusanya masahaba wenzake, wakatoa rai masahaba, baadhi yao wakatoa rai na wengine wakasema rai nyingine, wakasema tunaona tuanze pale mtume alipotoka Maka kwenda Madina, ule wakati ile tarehe mguu mosi mguu pili kutoka Maka kwenda Madina, hapo ndipo tuanze kuhesabia kalenda ya Kiislamu. Na rai hii imetoa Ali ibn Abi Talib, Mwenyezi Mungu amridhie. Umar akasikiliza rai za masahaba wengine, fikra za masahaba wengine na mawazo ya masahaba wengine akayasikiliza, lakini akawafiki rai ya Ali ibn Abi Talib kwamba tuanze kusabia pale mtume alipotoka Maka kwenda Madina. Ndipo rai ya Ali ikapita, wakaanza kuhesabia sasa kuanzia mtume alipotoka Maka kwenda Madina, ikawa ndiyo tarehe ya kwanza ya Kiislamu na mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Mpaka hii leo imepita miaka 1446 Hijiria. Na katika mwaka huu kuna matukio mawili ambayo tukio limoja ni tukio kubwa kabisa na ambalo ni tukio la kihistoria kwa wana wa Israeli ama kwa Mayahudi ambao walimfuata na kumwamini Nabii Musa alayhi salam. Tukio hilo ni tukio kubwa sana, vile alivyokuwa anajulikana Firaun lanatullahi alayhi kwa ufedhuli wake, ujeuri wake, udhalimu wake, Kunyanyasa watu wake na kutowatendea haki, basi ikawa Firauni kwamba akaonekana kuwa ni kiongozi dhalimu, bimaana siotendea haki watu wake, na akavuka mipaka kweli kweli, mtu mwenye kiburi kweli kweli, wa kujiona, wa kujinyanyua, wa kujivuna na kujishaua mbele za watu wake na kujivunia ule uongozi ambao Allah amempa wa kuwa mfalme katika nchi ya Masri ama nchi ya Egypt. Pamoja hivyo sasa, kafika wakati akavuka mipaka, akakusanya watu wake, akasema jamani, ana rabbukumul a'la, mimi Firauni ndiye mola wenu wa juu kabisa. Amekusanya watu na kuwatangazia watu wake yeye kama mfalme pale Masri kwamba mimi jamani ndiye mola wenu aliyekuwa juu kabisa. Fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirata wal-ula, Mungu anasema aliposema maneno haya Firauni, Mungu akamchukua kwa adhabu, ikawa kuwa ni mafunzo kwa watu waliotangulia. Hivi ni vile Firauni alivyotupa mipaka, ikakwenda hivyo utawala wa Firauni katika manyanyaso na udhalimu wa hali ya juu, kuwanyanyasa wale watu wake. Ndipo sasa Musa akamtuma Allah akamtuma Firauni, Musa pamoja na Harun waende wakamlinganie Firauni vile kutupa kwake mipaka. Akasema idhhaba ila firauna innahu tagha, ewe Musa na Harun, nendeni kwa Firauni, hakika yeye ametupa mipaka. Faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, na mnapomwendea Firauni pamoja na kutupa kwake mipaka, waqula qawlan layyina, mwambieni maneno yaliyokuwa malaini, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda akakumbuka akajirejea nyuma na kuogopa. Ona vile hikima ya Mwenyezi Mungu ilivyokuwa ya hali ya juu, pamoja mtu na kuvuka mipaka na kujitaia kuwa ni Mungu ni Mola, anapomtumia wajumbe, washauri, walinganizi, anaambia kwamba nendeni mwambie maneno malaini mepesi. Kutokana na maneno malaini mepesi, huenda akakumbuka na kuogopa, akajirejelea, akaacha ufedhuli na kiburi na kujiona na kuwanyanyasa watu wake. Ikawa ni vita vikali kati ya Musa pamoja na Firauni. Ikafika wakati sasa Firauni akasema hapana, sisi inabidi tulete wachawi tufanye tuwe katika hadhara moja, katika uwanja tulete watu upande wa Nabii Musa na upande wa Firauni, wafanye munakasha, majadiliano, waoneshe, kila mtu aoneshe pawa yake, aoneshe nguvu yake. Pawa ya Firauni ilikuwa akijivunia wachawi wa zama hizo, alikuwa na wale wachawi vigogo kweli kweli, akawa anajivunia wachawi hawa, na Musa alayhi salam hana uchawi wote, anatawakali kwa Mungu na kutumia miujiza ya Mungu ambayo ilikuwa ni fimbo aswa, ambayo ndiyo ilikuwa ni muujiza mkubwa wa Nabii Musa alayhi salam. Wakaja wachawi wa Firauni hapo vigogo, na Musa akaja hapo na waumini wake wale ambao walimwamini. Muujiza wake mkubwa ni ile fimbo ambayo wakati mwingine alikuwa akiangulia majani kwenye miti na kuwapa wale wanyama kondoo. Ikaonekana sasa wale wachawi wa Firauni ni watu wenye pawa, watu wameleta majoka makubwa makubwa kwelikweli ya kutisha, kiasi ambacho watu ambao walikuwa wako katika uwanja wakati huo wakapatwa na hofu kuona zile nyoka za wale wachawi wa Firauni ni kubwa, ni chato, nyoka zile za kutisha za kusisimua na kuweka hofu katika vifua vya wale ambao walikuwa wamehudhuria katika uwanja huo, katika mjadala huo kati ya Nabii Musa alayhi salam pamoja na Firauni. Lakini kwa kuwa sasa fimbo ya Musa ni muujiza, akiweka chini tu inageuka nyoka na kumaliza vile vijijoka vingine vya wale wachawi wa Firauni. Lakini sasa wamepelekana, ikawa ni vita vikubwa kati ya Musa pamoja na Firauni. Mmoja anatumia nguvu za kimiujiza na mwingine anatumia nguvu pawa ya kiuchawi. Wakapelekana mpaka ikafikia wakati sasa Nabii Firauni akataka kumwangamiza Musa pamoja na watu wake. Huyu mtu sasa anakuja kuletea kizaazaa katika mji huu, mimi ndiye mfalme wa hapa Masri, mimi ndio kila kitu hapa.
Huyu bwana akuja kuniletea zake za kumwamini Mungu mmoja, acha sasa mimi tu mara moja tu nimwangamize yeye pamoja na watu wake. Ikabidi sasa Firauni aanze kumtafuta Musa kwa njia moja ama nyingine ili kummaliza yeye pamoja na watu wake. Wakakwenda mpaka mahali kufika pako bahari kubwa, hakuna jinsi watavuka hapo. Jeshi la Firauni liko nyuma pamoja, alafu Musa na watu wake wamekaribia bahari, hakuna mahali utapokwenda. Mbele ni bahari, nyuma ni Firauni pamoja na majeshi zake, wakiwafuata wakiwa na farasi. Sasa watu wakasema, ya Musa inna la mudrakun, ewe Musa, sasa tumepatikana, hakuna pa kwenda, mbele ni bahari, nyuma ni Firauni pamoja na majeshi zake. Aki Musa akwambia, hakika Mola yuko pamoja na mimi na ataniongoza. Mungu akamwambia, ya Musa, ewe Musa, piga kiboko chako katika bahari. Akapiga, ikapatikana njia katika bahari, wakapita watu wa Nabii Musa kuvuka pande nyingine. Wanakuja watu wa Firauni, wanafika pale, waona sasa leo ni muujiza wa hali ya juu, siku zote hapa pako bahari, leo vipi patikane njia? Wakaogopa, wakashtuka. Ndipo sasa inasemekana kwamba zile farasi, wakati mwingine farasi ikifika sehemu ya danger, sehemu ya hatari, huwa wanagoma kwenda. Wale farasi wa Firauni na majeshi zake wakagoma kwenda mbele. Wale ni wanyama, kuna vitu wanaonyeshwa, sisi hatuoni sisi binadamu. Wakagoma kwenda mbele. Inasemekana kwamba ilipita farasi nyeupe, tena farasi wa kike akapita hapo, amenona farasi mzuri, akapita kwa kasi kubwa katikati ya majeshi ya Firauni na kuelekea katika njia ile ya bahari. Ndipo farasi wengine wakaona, ah, mwenzetu amepita, wakafata ule mkumbo wa ile farasi nyeupe. Ili kuwasema kwamba ilikuwa ni Jibril alayhi salam anamemtuma kwa farasi ule mweupe ili aweze kupita katikati pale, ili wale farasi wengine waache kugoma na wafuate ile farasi ili wapate kuangamia. Akasema sasa mwenzetu amepita hapa. Wao sasa pia wakaanza kufuata ile farasi mwenzao, wakaingia katika lile dimbwi la bahari hiyo, wakiwamfuata Musa na watu wake. Musa mtu wa mwisho, Nabii Musa alipovuka kule saidi ya bahari, saidi ya pili, upande wa pili, ule mtu wa mwisho kabisa na mtu wa mwisho wa Firauni kumalizika kuingia katika ile bahari, ile bahari ikajichanganya ikajikusanya, wakaangamia watu wa Firauni, akabakia Firauni. Mungu akambakisha dakika moja tu, na hapo ndipo akakira akasema kwamba sahihi, nimeamini Mungu wa Nabii Musa. Mungu akamwambia sahihi ndio unaamini, hali ya kuwa mwanzo ulikuwa umetupa mipaka. Akasema kiwiliwili chako nitakiacha kuwa ni ishara na alama kwa watu ambao watakaokuja nyuma. Mpaka hivyo anasema kwamba ukienda Egypt, ukienda pale Misri utapata mwili wa Firauni alayhi salam, lanatullahi alayhi. Ndio nasema ule si mwili wake original, ni kisanamu tu kimetengenezwa cha Firauni kikawekwa pale. Iko sasa ni wale wageni wakienda pale Misri watakaoende kuona ule mwili wa Firauni, huyu mtu alijiita Mungu ni mtu gani? Hebu tukamshuhudie tukamuone live. Sasa watu wasema ule ni mwili wake halisi, Mungu aliuacha ili uwe ni ishara na alama kwa watu watakaokuja nyuma yake. Wengine nasema hapana, yule si mwili original wa Firauni, bali ni kisanamu tu kimetengenezwa cha Firauni, ili watu wanakuja pale wakimwona mtu ambaye alikuwa amevuka mipaka katika nchi ya Misri. Tukio hili lilikuwa katika mwezi wa Muharram. Itakapofikia sasa tarehe 10 ya Muharram, ndipo sasa Musa sasa akaokombolewa pamoja na watu wake na kuangamizwa Firauni pamoja na majeshi zake. Mtume swalla salam alipokwenda Madina akawapata wale Mayahudi wanafunga saumu, akawauliza ma hadha alyawmu alladhi tasumuna, yenye Mayahudi, leo naona mmefunga, ni funga gani leo mmeifunga? Wakasema wale Mayahudi kumwambia Mtume, hadha yaumun adhim, hii siku ya leo ni siku kubwa kweli kweli. Anja Allahu fihi Musa wa qauma, ni siku ambayo kwamba Allah alimwokoa Musa pamoja na watu wake. Waharaka Firauna wa qauma, na akamwangamiza Firauni pamoja na majeshi zake. Fasamahu Musa shukran, Musa ile tarehe 10 ya mwezi wa Muharram akaifunga ili kutekeleza shukrani kwake Allah subhanahu wa ta'ala, ili kumshukuru Mungu kwa kile kitendo Cha kumkomboa yeye na watu wake wale wachache waumini na kumwangamiza Firauni pamoja na majeshi zake. Nabii Musa alayhi salam akaifunga tarehe 10 ya Ashura katika mwezi wa Muharram. Fanahnu nasumuhu, wakamwambia wale Mayahudi Mtume, hivyo basi sisi tunaifunga maadamu Musa mtume wetu ameifunga, na sisi hatuna budi kuifunga siku hii ya tarehe 10 ya Muharram. Wakawa wanaifunga wale Mayahudi pia siku hiyo ya tarehe 10. Mtume akasema kwamba fanahnu ahaqu wa aula bi Musa minkum, kama nyinyi mnaifunga nyinyi Mayahudi siku hii ya tarehe 10 Muharram, basi sisi wafuasi wa Muhammadi ni bora na tuna haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi Mayahudi. Mtume akaifunga siku ya Ashura na kaamrisha pia wafuasi wake waweze kuifunga siku ya Ashura. Ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa Muharram. Na funga hii Mtume aliwaamrisha wafuasi wake waifunge ni kabla Ramadhani, ilikuwa bado haijakuwa ni faradhi. Ramadhani ilikuwa haijafaradhishwa wakati huo. Sasa ikawa ni wajibu kuifunga Ashura, lakini ilipokuja Ramadhani, Mungu alipofaradhisha Ramadhani, ikawa Ashura ni sunna, sio lazima tena kufunga Ashura. Ikawa tu mtu ukitaka kufunga Ashura utafunga, usipotaka utaiacha kama ilivyo. Kwa sasa ni kwamba sasa Mtume sasa akawa anaifunga Ashura kwa kuwa ilikuwa ni siku ambayo Mungu amemwokoa Nabii Musa alayhi salam. Sasa Ramadhani ilipofaradhishwa, kwa Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa pili baada ya kuwa Mtume amehama Madina, ndipo ikaja faradhi ya Ramadhani kwamba sasa Waislamu sasa mnapaswa kuwa mnafunga kwa mwaka mwezi mzima. Sasa faradhi ya Ramadhani ikawa ni faradhi, ni wajibu, na ile Ashura Mtume akasema sasa, kwa kuwa tumeletewa funga maalum ya Ramadhani, hakuna tena wajibu wa kufunga Ashura, itakuwa ni suna kwenu, mkipenda mtafunga, msipopenda mtaiacha kama ilivyo. Ilikuwa tarehe 10 mwezi wa Muharram ambao tuko nao kwa sasa. Kwa hivyo sasa sampuli za kuifunga Ashura ni takriban sampuli tano ama njia tano za kuifunga Ashura. Sampuli ya kwanza utaifunga tarehe 9 na tarehe 10 yenyewe. Sampuli ya pili utaifunga tarehe 10 yenyewe na tarehe 11. Sampuli ya tatu utaifunga tarehe 9, tarehe 10 yenyewe na tarehe 11. Sampuli ya nne utaifunga Ashura peke yake, na sampuli ya tano uiache kuifunga kabisa. Hizi ndizo sampuli za kuifunga Ashura, ni sunna, sio wajibu. Lakini sasa ni nani asiyopenda kupata zile fadhila Mtume alizozitaja kuhusu Ashura? Tunasema kwamba ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu, kufunga Ashura natarajia kwa Allah aje kufuta madhambi ya mwaka yaliyokuwa kabla ya Ashura, yale madhambi madogo madogo ya mwaka mzima unasamehewa kwa kuifunga Ashura. Nani katika sisi asiyopenda kusamehewa madhambi hayo? Bila shaka mtu kwamba anapenda samehewa madhambi hayo. Sasa hizi sampuli tano za kuifunga Ashura, sampuli iliyokuwa bora kabisa ni kuifunga tarehe 9 na tarehe 10. Ndiyo sampuli iliyokuwa bora ya kufunga Ashura. Uanze tarehe 9 na tarehe 10 pia uifunge. Ukihafilika basi ufunge tarehe 10 na 11. Kama utaweza funga siku tatu, 9, 10 na 11, lakini iliyokuwa bora funga tarehe 9 na tarehe 10 ili kupata ujira wa mtu ambaye atakayesamehewa madhambi ya mwaka uliopita. Na hii mbona sasa tusifunge tu ile tarehe 10 tu kama ilivyokuwa kifunga Mayahudi? Ni kujitofautisha na Mayahudi. Muislamu hafai kujifananisha na Mayahudi pamoja na Manaswara. Sasa Mtume sasa anasema tujitofautishe nao kwa kutanguliza saumu kabla saumu siku moja kabla yake ama siku moja baada yake, ili tutofautiane na wale Mayahudi. Japokuwa Muislamu akiifunga ile siku ya tarehe 10 yenyewe akaacha kutanguliza siku moja kabla yake ama siku nyingine baada yake, hakuna ubaya. Lakini sasa tutakuwa umejifananisha na wale Mayahudi wa Nabii Musa. Kumbe sasa funga siku moja kabla yake ama ufunge siku moja baada yake, tarehe 9 na tarehe 10 au tarehe 10 na tarehe 11 yenyewe, ili uwe umejitoa katika kufanana na wale Mayahudi wa zama hizo za Nabii Musa alayhi salam. Hili tukio kubwa kabisa limepatikana katika mwezi wa Muharram ambao tuko nao kwa sasa. Tukio la pili ambalo ni tukio la sasa, Mwezi wa Muharram ndio mwezi wa zaka. Watu ambao wamejaliwa neema za mali wanafaa watoe zaka. Jamani, zaka imetiliwa mkazo, ni nguzo ya tatu baada ya shahada mbili na swala, inafuata ni zaka. Zakatul mal lazima itolewe ili iwe ni takaso kwa mwenye kutoa zaka, na pia iwe ni takaso kwa mali. Mungu azidi kuhifadhi ile mali ya mja. Ndio maana sasa Mtume amesema kwamba katika hadithi kwamba umirtu an uqatila nnasa, nimeamrishwa kuwapiga watu vita, hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu ssalah wa atu zakah fa idha faalu dhalika asamu minni dimaahum wa amwalahum illa bihaqi lislam wa hisabuhu ala Allah. Mtume anasema, Mtume, ni haramu Waislamu kupigana vita kati yao, au damu ya Muislamu kwa Muislamu kumwagika ni haramu kabisa. Lakini Mtume kwa mambo matatu akapewa amri, akaamrishwa apigane vita na watu wao ni Waislamu hasa haswa ama wasio kwa Waislamu, apigane nao vita mpaka wahakikishe mambo matatu wameweza kuyatekeleza. La kwanza, an yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kwanza watu wakiri kwamba kuna mola pasiye kuabudiwa kwa haki na kwamba mimi Muhammad ni mja wa Mwenyezi Mungu au ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Watu lazima wakiri maneno haya kwamba kuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kwamba Muhammad ni mtume wake. Hakuna kuabudu masanamu, hakuna kuabudu mawe, hakuna kuabudu mwezi ama jua, hakuna kuabudu vitu hivi. Hivi vitu ni makhlukat, ni viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu ndiye kaviumba. Sasa anayefaa kuabudiwa ni yule aliyeviumba, Mola wa viumbe hivi. Sasa Mtume akaamrishwa awapige vita mpaka watu washahidilie kwamba hakuna mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kwamba Muhammad ni mtume wake. Jambo la kwanza. Jambo la pili, wayuqimu salah. Baada ya kuwa sasa wametekeleza nguzo ya shahada mbili, nguzo hii ya kimaneno ya kutamka ili wapate kuwa na Uislamu. Baada ya kuwa sasa wametamka nguzo hii shahada hizi mbili, wayuqimu salah, kinachofuata sasa ni kusimamisha sala tano. Pia watu wasimamishe swala, wayutu zaka, na watoe zaka. Mambo matatu Mtume ameamrishwa awapige watu vita mpaka wafikishe mambo haya matatu wameyatekeleza: shahada mbili, kusimamisha swala na kutoa zaka. Fa idha faalu dhalika, Mtume akaenda kusema kwamba watakapofanya hivyo, bimaana wakatoa ushuhuda wa shahada mbili na wakasimamisha swala na wakatoa zaka, faasamu minni dimaahum wa amwalahum, watakuwa sasa wamesalimi mali zao na zile mali zao zitakuwa zimesalimika kutoka kwangu vile kumwagika damu zao, illa bihaqi islam, isipokuwa kwa haki ya Kiislamu. Kuonyesha kwamba umuhimu wa zaka katika Uislamu una nafasi kubwa, mpaka Mtume akaamrishwa wapige watu vita mpaka wahakikishe wametamka shahada mbili, wamesimamisha swala pamoja na kutoa zaka. Na pia zaka imetiliwa watu maalum, na zaka ziko sampuli mbili, azakatu nawal, zaka ni sampuli mbili, zakatul fitri, zaka ile ya kufungua wakati wa Ramadhani, wa zakatul mal, pamoja na zaka ya mali. Hizi ndizo sampuli mbili za zaka, na tofauti iliyopo kati ya zakatul fitri na zakatul mal ni vile zakatul fitri imeambatanishwa pamoja na Ramadhani. Ramadhani ikiingia, before tufungue Idi, tusherekee Idi, lazima watu watoe zakatul fitri iwe ili kwa sababu iwe ni tuhuratan liswaimi min arrafath wallaghawi wa tuhmatan lilmasakin. Lengo la kutolewa zakatul fitri ni kutaka iwe ni takaso kwa yule mfungaji kutokana na yale mambo machafu na yale mabaya aliyofanya kipindi ya kifunga somo yake, kuteta, kusengenya, kuchonganisha watu, kusema uongo, kuzulia watu. Sasa ile zakatul fitri inakuja kuwa ni takaso kwa huyu mfungaji, wa tu'matan lil masakin, na pia hiyo ni chakula cha maskini hiyo siku ya Idi. Ikawa kwamba sasa zakatul fitri Imefaradhishwa mwaka wa pili pamoja na Ramadhani kwa jumla, baada ya kuwa Mtume amehama kutoka Maka kwenda Madina, ikafaradhishwa. Lakini sasa hii zakatul fitri ni kwa watu tu wa sampuli mbili, mafukara pamoja na maskini, kwa watu wawili, ili kuwastiri siku ya Idi isionekane wanaranda mitaani wakiomba, wanaranda mitaani wakitafuta mahali ni wapi watapata mlo siku ya Idi ili waweze kufurahia. Mtafanya subira kidogo, hutuba kidogo tutarefusha kidogo tu, lakini tupate ili tumalizie darasa yetu. Kwa hiyo sasa ikawa sasa kwamba zakatul fitri ni kutaka watu sampuli mbili tu waweze kuepukana na aibu ya siku ya Idi, bi maana mafukara pamoja na maskini. Lakini zakatul mal imeletewa kwa watu sampuli nane, watu sampuli nane ndio zaka inapokusanywa ya mali inafaa ipewe watu hao wanane. Mungu akasema katika aya, innama sadaqatu lilfuqara, hakika ile zaka, zakatul mal, mtu ambaye anafaa kupewa katika zakatul mal ni mafakiri, mafukara. Sampuli ya pili walmasakin, na wale maskini. Wanasema kwamba kuna tofauti kati ya fukara pamoja na maskini, na Mungu ametanguliza katika aya, ametanguliza fukara mbele ya maskini. Innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin, hakika zakatul mali inapewa fukara pamoja na masikini, kwa sababu kwamba fukara ni mtu ambaye ana hali ya chini kabisa kuliko maskini, japokuwa wote wana hali mbovu ya kimaisha, wana hali duni ya kimaisha, lakini fukara hali yake ni chini kabisa kuliko ile hali ya maskini. Sasa Mungu akatanguliza fukara, ndio na haki ya kwanza, ana haki ya pewe kabisa ile zakatul mali. Fukara ni mtu ambaye akipata lanchi sahihi, ajui ni wapi atatoa sapa jioni, atasumbuka, atapiga mawazo, atafikiria ni wapi nitapata sapa ya leo. Lakini maskini ana uwezo wa kupata breakfast, ana uwezo wa kupata lunch, ana uwezo wa kupata sapa. Lakini sasa ikifika hali sasa ya dharura, pengine amegonjeka, pengine anahitaji vitu muhimu, hawezi kujikwamua mpaka asaidiwe, ndipo aweze kusaidika na ile haja ambayo anaitaka kukidhi. Ndio tofauti ya maskini pamoja na fukara, lakini wote wanahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo sadaka, zakatul mal, mtu wa kwanza ni fukara anafaa kupewa, mtu wa pili maskini, mtu wa tatu walalamina walamilina alaiha, wale wenye kukusanya zaka, wale ambao wanafanya juhudi ya kukusanya zile zaka, ya kuitisha zile zaka, baada ya kuwa wamezikusanya. Sasa hawa pia sheria inasema kwamba pia wao wapate fungu jameni, wapewe fungu lao, kwa sababu wao ndio wameziitisha hizi zaka, wamezikusanya hizi zaka kutoka kwa matajiri, zipewe watu wahusika. Sasa wao sheria inasema kwamba wenyewe pia kwa kuwa wamefanya kazi ya kuitisha jambo hili la wajibu, jambo hili la faradhi, pia ninyi mnapewa fungu lenu, wapewe fungu lao wale ambao wanaitisha zile zaka, ambao wamesimamia masuala ya zaka, wakapewa nafasi pia kwamba wao pia wakatoka katika zile sampuli ya watu wanane ambao watakapewa zaka wenye kuzikusanya lazima wapewe. Sasa mtu anasema sasa hawa wanapewa zaka ya nini? Kwani yeye ni maskini ama yeye ni fukara? Kafanya kazi ya kukusanya na ana haki apewe, kwa sababu huyo aliyekusanya si katika familia ya Mtume ama yeye si Mtume, kwa sababu waliokatazwa kuchukua sadaka za Waislamu ni familia ya Mtume na Mtume mwenyewe. Mtume alikuwa hali mali za Waislamu wala familia yake kwamba ilikuwa pia hili mali ya Waislamu, ilikuwa ni haramu kwa Mtume na familia yake kula sadaka ya Waislamu. Kinyume na Mtume na familia ya Mtume, wale wengine wote wanafaa kula sadaka ya Waislamu katika njia za haki ambazo sheria imeweza kuwaruhusu. Sampuli ya tatu ni wale ambao wamekukusanya hizo zaka, wanapaa pia wapewe fungo lao kwa kazi hiyo wamefanya ya kuikusanya zaka. Fungo la nne, walmuallafati qulubuhum, na wakutiwa nguvu nyoyo zao, watu ambao wanafaa kupewa zaka. Wa fi riqabi, na wale watumwa, kuwacha huru watumwa. Ile zaka ikikusanywa, wale ambao ni matekwa, ile zaka imekusanywa pia inaweza ikapelekwa kwa wale ili waweze kukombolewa na wawe huru katika malengo ya kutoa zaka. Walgharimina, na wale wenye madeni, watu wana madeni hawana uwezo wa kulipa, madamu zakatu zipo zimetolewa na Waislamu, basi ni kwamba tuwaone kwamba wanaweza pia wakalipiwa deni Ili waweze kutoka kunako jambo hilo la kudaiwa na watu. Wa fi sabilillah, na pia katika malengo ya kutoa zaka ni kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wale watu ambao wameenda jihadi fi sabilillah, ile mali itaweza ikatumika zakatul mali kuweza kununua labda ni vifaa vya kivita, ili waweze kupambana vilivyo katika njia yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia katika sampuli ya mwisho ya watu ambao wanafaa kupewa zaka ni wabni sabili, mpita njia, yani musafir. Pia na yeye ana haki ya kupewa zaka, ana haki ya kupewa zaka. Hawa ndio sampuli nane ambazo wanafaa kupewa zakatul mali: mafukara, masikini, wenye kuzikusanya na wakutiwa nguvu nyoyo zao, na wale na kwa ajili ya kuwakomboa wale mateko na wale wenye kuwalipia deni, pamoja na kuzitoa katika njia ya Allah, pamoja na wale wasafiri ambao wamekwama katika njia yao katika safari yao. Kama zakatul mali iko, wapewe ili waendelee na safari yao, sio kubanabana, kwa sababu leo sasa watu ni kwamba wamezidisha ubakhili mpaka wanabana kwelikweli. Hata ule msafiri amekwama katika njia, wataki kumkwamua, apewe ili aendelee na safari yake, ana haki katika zakatul mali. Sasa hii zakatul mali Mtume pia ala pia akatia mkazo Allah kumwambia Mtume kwamba khudh min amwalihim sadaqa, chukua katika mali za hao matajiri katika Waislamu, chukua zakatul mal watutwahiruhum, ili iwasafishe, watuzakihim, na iwatakase, wasalli alaihim. Ukishachukua zile zaka zao Muhammadi kwa ajili ya kutoharisha na kuwatakasa, basi waombe dua, fa inna salataka sakanun lahu, hakika swala dua yako wewe Mtume ni tulizo kwao. Sasa kazi ya Mtume baada ya kuwa amekusanya zile zaka kwa ajili ya kutoharisha nafsi ya yule mwenye mali na kuitakasa ile mali ya mtu mwenyewe, basi ni kwamba awaombee dua watu hawa. Kwa sababu gani? Inna salataka sakanu lahum, ile dua ya Mtume kwa watu hawa ni utulivu. Mungu anasema. Kumalizia hotuba, katika malengo ya kutoa zakatul mali pia kuna kuwainua wale watu wa chini ama watu ambao wenye hali duni. Kwa mfano, kumpa mahari mwenye nia ya kuoa. Mtu ni kijana, ni barobaro, anahitaji kuoa ili asalimike na uchafu wa zinaa, hana uwezo wa mahari. Lau kwamba atapewa mahari na kahalalisha ndoa akaoa, yale mengine Mungu ataweka usahari katika kula, malazi na mengineyo na mavazi. Sasa huyu mtu amekwama kwa sababu hana nini? Hana ile uwezo wa kuoa, kumtoa mahari, kumpa yule msichana ambaye amempenda kwa nafsi yake. Sasa ile zakatul mali itaweza kumwona mtu huyu hapa, una nia kuoa, una mchumba, yuko tayari, yuko tayari, umekosa nini? Sina mahari. Haya, kuna zakatul mali imekusanywa hapa, hebu chukua shilingi 20,000 mpaka 50 ukahalalisha ndoa upate kuoa. Katika njia na misingi kama hii, pia watu wanaweza wakasaidika katika njia moja ama nyingine, kuwapa watu wenye nia ya kuoa, kuwapa mahari walalishe ndoa zao. Mfano wa pili, kumpa mtu capital, mtaji kwa ajili ya kuanzisha biashara. Bimaana mtu hali yake ni duni, amekaa na kazi yake kurandaranda na kuomba mitaani. Ile zakatul mali iko hapo imekusanywa, mtu anaweza akapewa capital, akapewa mtaji katika zakatul mali, ili yule maskini aweze kufungua angalau biashara, angalau afungue kiduka kidogo kidogo, ajisaidie katika maisha kuliko kubaki akirandaranda na kuombaomba barabarani. Na pia ni aibu na fedheha kwa Muislamu kuonekana yuko mitaani anaombaomba barabarani, aibu kubwa sana. Muislamu si mtu wa kukaa akiombaomba barabarani. Sasa zile zakatu mali akampa mtu ambaye ana hali duni ya maisha, akaanzisha angalau kibiashara kidogo kidogo, ili ndio ajiendeleze katika maisha yake, ukampa capital kupitia zakatul mali. Mfano wa tatu, kumjengea mtu makazi. Kwa mfano, ukamjengea mtu makazi angalau nyumba ya one bedroom, akapata kustirika, angalau hata single room, ili mradi tu amestirika huyu Muislamu, aache kurandaranda na sehemu ya kulala.
Sasa katika zile zakatul mali sasa inaweza kukusanywa, mtu akamjengea Muislamu makazi akawa amesaidika kupitia ile zakatul mali ambayo imekusanywa kwa Waislamu. Mfano wa mwisho, kumnunulia mtu kitega uchumi, labda kwa mtu ni driver anajua kuendesha gari lakini hana uwezo wa kununua gari. Zakatul mali ikikusanywa akanunuliwa angalau gari akafanya Uber, yani driver anajua kuendesha gari lakini hana uwezo wa kununua gari ili ajiendeleze katika maisha yake. Sasa ile zakatul mali inaweza kachukuliwa akanunuliwa gari kidogo kidogo, akafanya angalau Uber ili ajiendeleze katika maisha yake, katika hali ya kuinua Waislamu. Bi maana katika makusudio ya kutoa zakatul mali ni kuwainua Waislamu wenye hali duni, ndio makusudio ya zakatul mali, kuwainua. Sasa huyu sasa unaweza akanunuliwa Uber gari na akafanya Uber, maadamu ni driver anajua kuendesha gari, akasaidika katika maisha yake. Tumalizie kiwango cha zakatul mali inakadiriwa 85 gram of gold. Kiwango cha zakatul mali inakadiriwa katika 85 gram of gold. Kwa kutaka sasa upate katika Makenya kiwango cha zakatul mali ambayo unafaa kutoa, utashika one gold, dhahabu moja, uende ulizie thamani ya dhahabu moja kwa Kenya shillings ni kiwango gani. Ukishapata thamani ya gold moja kwa mashilingi, ukapata kile kiwango sasa, kile kiwango ambacho hujakipata uta times na 85 utapata ile mahesabu ambayo unafaa kutoa zakatul mal. Sasa kwamba sasa zakatul mal ni kwa sababu ya kuinua wale masikini wenye hali duni ili waweze kujisaidia kwa maisha yake. Mungu atuwafikishe na tukumbuke kufunga siku ya Ashura leo tarehe 6, kubakisha masiku 4 tuingie siku ya Ashura ili tumpate ujira mtu ambaye amefunga amesamehewa madhambi ya mwaka uliotangulia. Kuli kauli hadha wastaghfirullah li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barul karim.